Karibu katika channel yako pendwa ya Academician Media, channel ambayo inakuletea maarifa kutoka katika kada mbalimbali, kwa maana ya taaluma mbalimbali kwenye saikolojia, theolojia, ujasiriamali, afya pamoja na sanaa. Siku ya leo tunajifunza somo la afya, na kama ilivyo ada uko nami Dr. Emmanuel Michael Nyagabona ambaye ni daktari wa binadamu, lakini pia tunakuwa pamoja katika taaluma zingine ambazo nimezitaja hapo. Kwa leo tunakwenda sambamba katika taaluma ya udaktari. Na leo tunajifunza somo la afya ya kinywa. Tunapoongelea afya ya kinywa, watu wengi huwahi kukimbilia habari ya kutoboka meno tu. Lakini hapana, afya ya kinywa ni mtambuka. Ni mada ambayo ina vitu vingi ambavyo tunaweza kujifunza. Nikusihi tu, kama ndio kwanza umejiunga leo, usiache kusubscribe na kuwaambia ndugu jamaa na marafiki juu ya maarifa unayoyapata kwenye chaneli hii. Hakikisha una subscribe na unawaambia na wengine, usiache. Karibu tuende sambamba. Afya ya kinywa. Kwa kawaida, afya ya kinywa kama nilivyotangulia kusema ni jambo mtambuka. Wako watu ambao meno yametoboka, wako watu meno ni mazima lakini wana madonda mdomoni, wako watu ambao hawana madonda, meno ni mazima lakini wanajisikia au wanajihisi anatoa harufu mbaya ya kinywa. Hiyo yote ni changamoto ya afya ya kinywa. Kwa hiyo magonjwa ya kinywa mimi nime ya grupu katika magrupu matano. Nimetengeneza magrupu matano kwa ajili ya kuturahisishia kuelewa. Tutajadili grupu moja baada ya jingine katika hayo makundi matano. Kundi la kwanza ni magonjwa yanayoambukiza ama infectious disease, magonjwa ambayo ya kuambukizwa, infections ambayo yanatokana na maambukizi. Sasa magonjwa yanayotokana na maambukizi yapo na yenyewe, ambayo na yenyewe yamegawanyika sasa. Kuna magonjwa ambayo yanatokana na maambukizi ambayo yanatoboa meno, tunaita dental caries. Kuna magonjwa yanayotokana na maambukizi ambayo yanashambulia fizi. Kuna magonjwa yanayotokana na maambukizi ambayo yanashambulia ukuta wa kinywa ambao ni tunaita mucous membrane ambayo inapatikana kwenye kinywa, kwenye mashavu huku juu, kwenye palate na chini. Hiyo ni mucous membrane, ukuta wa kinywa, ambayo hiyo ikitokea tunaita stomatitis, kwamba inflammation ya au maambukizi kwenye huo ukuta wa kinywa. Lakini kuna magonjwa ambayo yanashambulia ulimi ambayo tunaita glossitis. Sasa hayo ni kundi la kwanza la magonjwa yanayotokana na maambukizi. Tutakuja kujadili moja baada ya jingine. Kundi la pili ni magonjwa yanayotokana na lishe duni, poor diet. Lishe duni inakuja kusababisha magonjwa au changamoto ya afya ya kinywa pia. Kwa mfano upungufu wa vitamin C, upungufu wa vitamin D, lakini pia ulaji wa sukari kupita kiasi, lakini pia pamoja na tabia zingine kama uvutaji wa sigara, unywaji wa pombe vinaweza kuathiri afya ya kinywa. Tukitoka hapo tunakwenda kwenye grupu la tatu sasa, ambalo ni poor oral hygiene, kwa maana ya usafi usioridhisha wa kinywa. Yaani huna magonjwa ya kuambukiza, lakini pia huna upungufu wa madini yoyote, ila changamoto ni kwamba hausafishi kinywa vile ipasavyo. Unajikuta inachangia kupata magonjwa ama changamoto ya afya ya kinywa. Kundi jingine ni magonjwa yanayotokana na matatizo ya tezi za mate, salivary gland disorder. Magonjwa ambayo yanatokana na tezi za mate ambayo ni maarufu, yako mengi lakini maarufu yako matatu. Kuna sialolithiasis, hilo ni la kwanza. Kuna sialadenitis la pili, lakini pia kuna sialadenosis, hiyo pia ni aina nyingine ya ugonjwa wa tezi za mate. Sasa tukitoka hapo tunaanza kuchambua kundi moja baada ya jingine. Lakini pia kuna magonjwa ya kinywa ambayo hutokana na si maambukizi lakini yana vyanzo vingine. Kwa mfano kama kansa ya kinywa, inaweza isiwe maambukizi ikawa inatokana na tabia fulani fulani. Magonjwa kama hayo ambayo yanatokana na magonjwa mengine, kwa mfano kansa ya kinywa au kansa ya damu ambayo inapelekea fizi kuwa zinatoa damu na matokeo yake inaleta madhara kwenye kinywa pia. Kwa hiyo kuna magonjwa mengine ambayo yanapelekea kusababisha afya ya kinywa kuwa na tatizo.
Sasa tukianza na kundi moja baada ya jingine ili upate kunielewa. Tutakwenda mpaka kwenye kutoboka meno, kote tutapita. Sasa tuanze kundi la kwanza, infections ama magonjwa yanayotokana na kuambukiza. Magonjwa haya tunayagawanya katika makundi makuu mawili ya ujumla. Haya magonjwa ya maambukizi: magonjwa yanayoshambulia jino, magonjwa yanayoshambulia fizi na maeneo jirani au na maeneo mengine ya kinywa. Magonjwa yanayoshambulia fizi yenyewe ambayo yanashambulia tishu ya juu ya fizi tunaita gingivitis. Hiyo ni magonjwa yanayoshambulia eneo la juu kabisa la fizi, yani hizi tishu za juu za fizi. Hayo magonjwa yanayoshambulia hiyo eneo tunaita gingivitis. Lakini ukitoka hapo, kama hiyo inflammation au hayo maambukizi yatakuwa makubwa, yataenea kwenye sehemu yote ya jino, tunaita socket ya jino yote itaenea maambukizi na yatakuwa ni makubwa, yatatoka kwenye gingivitis yatakwenda kwenye hatua ya pili ya maambukizi ambayo tunaita periodontitis. Sasa periodontitis ni ugonjwa ambao au kwa jina jingine tunaita periodontitis ama kwa jina jingine tunaita pyorrhea. Pyorrhea au periodontitis. Sasa ugonjwa wa kwanza huu gingivitis, huu unatokea yanapotokea maambukizi kwenye tishu za juu za fizi, wakati pengine fizi inavimba ama kunakuwa na maumivu, inakuwa ni kidogo, lakini mtu anaweza akatumia dawa ya kusukutua ama dawa ya kunywa na kirahisi tu ikaisha. Lakini ikitoka kwenye hatua hiyo ikawa imekusanya utando tunaita plaque. Hiyo utando ule ambao wa mabaki ya chakula ukijikusanya kwa wingi ukasababisha gingivitis, hatimaye ukaongezeka ukawa mwingi zaidi, ukaenda mpaka ukafikia kwenye hatua ya kusababisha maambukizi makubwa ya kuambukiza socket ya jino lote, fizi yote, hadi fizi ikawa inavutwa kutoka kwenye jino, yani jino linatokeza nje, maambukizi yakawa makubwa. Hiyo sasa ndio inaenda periodontitis au pyorrhea. Sasa tutakwenda kujadili kimoja baada ya kingine, magonjwa ambayo yanashambulia pia sehemu ya ndani ya kinywa, kwa maana ya seli za ndani za kinywa, hiyo lining ama membrane inayozunguka kinywa ambayo tunaita mucous membrane. Magonjwa hayo yanasababisha unaposhambuliwa hiyo eneo tunaita stomatitis, ambayo inaanzia kwenye kona huku kuendelea. Kama mtu akiwa na vidonda kwenye kona za midomo tunaita angular stomatitis, kwamba ametokea maambukizi kwenye kona za hiyo membrane, kona za kinywa. Lakini pia kuna magonjwa ambayo yanashambulia ulimi. Yanashambulia ulimi yako magonjwa, kwa mfano kuna kuwa na ulimi unaweza kuwa na vidonda, lakini pia unaweza kuwa na mikunjo umekatika katika, mtu akafikiri labda ni fungus, unakuwa umekatika katika lakini sio fungus, tunaita glossitis. Lakini pia kuna shida ya fungus wa kinywa tunaita thrush, pia wanaweza wakatokea kwenye ulimi na kuendelea mpaka kwenye koo la chakula, koo la hewa kwa nyuma. Hiyo inatokea kwenye sehemu ya koo mwisho inatokea, ambayo tunaita thrush au oral candidiasis, kwa maana ya fangasi wa kinywa. Sasa tukitoka hapo tunakwenda kujadili sasa hapa kwenye eneo la maambukizi. Unisikilize vizuri. Kwa kawaida binadamu anapokula chakula huwa kuna mabaki ya chakula. Ukiamka asubuhi ukapitisha ulimi kwenye meno yako utahisi kuna utando. Huo utando tunaita plaque. Hiyo plaque, hiyo ndio bakteria wanakula kwa wingi. Hiyo plaque, bakteria wakishakula kwa wingi hiyo plaque, wanachozalisha kinaitwa nucleic acid. Sasa nisikilize vizuri. Watu wengi tumekuwa tukitumia dawa za meno hizi, kila dawa kwa jina lake, kila dawa ya meno kwa jina lake, na wengi tumekuwa tukiambiwa dawa inaua wadudu. Nisikilize, ukweli ni kwamba hakuna dawa ya meno inayoua wadudu. Usishangae, ndio ukweli, ila unaambiwa vile kwa sababu ya uwezo wako wa kupokea, kwa sababu inakuwa ni ngumu kuambia watu ambao hawana taaluma yoyote juu ya afya ya kinywa kuambia nini ambacho zile dawa zinafanya, kwa sababu kinachofanyika ni kitu kimoja. Unapobakiza mabaki ya chakula katika kinywa chako, mwili wa mwanadamu kwenye kila eneo kuna bakteria.
Walinzi au bakteria tunawaita normal flora. Yaani flora maana yake maua, normal maana yake kitu cha kawaida. Kwa ni maua ya asili ya mwili ambayo kazi yake ni kulinda mwili usishambuliwe na magonjwa. Kwa mfano kwenye ngozi hapa, ukiangalia ngozi yako unaona iko sawa, lakini ukijichubua hapa kesho unakuta damu inatoka. Ikitoka damu hapa kesho unakuta usaha. Usaha ni seli zako zilizokufa. Kwa hiyo usiogope, usaha ni seli yako mwenyewe zilizokufa. Ni kwamba waliokuwa walinzi wa ngozi hawajazoea damu, walipoona damu wakashambulia, wakaua zile seli za damu, ukawa usaha. Sasa ndivyo ilivyo hata katika kinywa kuna walinzi. Kwa hiyo tunachoogopa ni kutumia dawa kuua wale ambao itaua hadi hao walinzi, maana kinywa kitabaki wazi, alafu vimelea vya magonjwa vitashambulia. Ndio maana haushauriwi hata kuogea sabuni hizi ambazo ni medicated soap, sabuni za dawa, kama huna magonjwa. Unapoogea sabuni za dawa medicated soap wakati huna magonjwa, unakaribisha magonjwa ya ngozi, kwa sababu unaua wale walinzi wa ngozi yako, unaiacha ngozi ikiwa wazi, kwa ni rahisi maadui kuja kupata nafasi ya kukaa. Kwa ndivyo ilivyo hata katika kinywa. Ni kwamba hizi dawa za meno haziui wale walinzi wa kinywa. Kwa hiyo haziui mdudu yoyote. Hakuna mdudu yoyote anayeuawa na hizo dawa za meno za kawaida ambazo sio antibiotic. Hizo dawa za meno za kawaida hizo kwa majina mmezizoea, White Dent, Colgate, AHA, sijui Sensodyne na kadhalika. Sasa kinachofanyika ni fuatavyo. Unapokula chakula, yanabaki mabaki ya chakula mdomoni. Wale bakteria wanakuja kula yale mabaki ya chakula. Wakila mabaki ya chakula, wanachozalisha kinaitwa nucleic acid. Kinyesi chao baada ya kula kinaitwa nucleic acid. Hiyo nucleic acid ndiyo inayofanya kazi ya kutoboa ganda la juu la jino ili jeupe hili ambalo linaitwa enamel. Hiyo enamel, hiyo nyeupe inayong'aa juu inaitwa enamel, hiyo ngumu. Hiyo ganda la juu la jino, hiyo enamel inatobolewa na hiyo nucleic acid. Ndio maana meno yanayotoboka ni haya ya nyuma ambayo yanaweza kukaa kama kisahani. Hizi tunaita molars, premolar na molars, maana yake magego ambayo yanakaa kama kisahani, kwa maana asidi inaweza kukaa pale ikatuama kwa muda ikasababisha kukwangua, na sio zoezi la siku moja, inachukua muda, ikijirudia mara kwa mara inafika hatua ganda la juu la jino linatoboka. Lakini sasa hao walinzi wanakula mabaki ya chakula. Kinachofanyika ni kwamba wakizalisha nucleic acid nyingi inakuwa ni rahisi kutoboa. Ingelikuwa bakteria ndio wanatoboa jino, yangeweza kutoboka hata haya ya mbele. Na nikwambie, bakteria haonekani kwa macho. Kwa hiyo wale watu ambao wanasema wanatibu meno, wanachukua sijui moshi na nini, wanakufukiza kwenye kinywa, wanaweka karatasi nyeupe, wanakuonyesha sijui vitu vyeupe vimedondoka dondoka, wanakwambia ndio wadudu. Hapana, ni uongo, kwa sababu wadudu ambao ni bakteria hawaonekani kwa macho, ni microscopic, ni wadogo sana. Yale yanayoonekana meupe meupe pale ni mabaki ya chakula. Ni hiyo plug imeanguka tu pale, alafu wanakudanganya kwamba ni wadudu. Kinachofanyika ni kwamba baada ya nucleic acid kuwa nyingi, bakteria wakizalisha nyingi, zile dawa za meno zote zote zinafanya kazi ya kwenda kuneutralize hiyo acid, kuvunja vunja hiyo nguvu. Mswaki unafanya kazi ya kuondoa mabaki ya chakula, alafu hiyo dawa ya meno kwa jina lake unaijua wewe unayotumia inakwenda kufanya kazi ya kuneutralize hiyo asidi. Kwa hiyo bakteria wanabaki wakiwepo, lakini kile wanachozalisha ambacho ndicho hatari kwa afya ya meno yako ndicho kinakwenda kuvunjwa nguvu, kisiwe na madhara. Lakini sasa jinsi ya kuwaelezea watu kwamba ukitumia dawa ya meno inaenda kuneutralize acid inayozalishwa na bakteria, inaonekana kwanza utatumia nguvu kubwa na utatumia muda mwingi, na sio wote wanauelewa sawa. Kwa hiyo inapita tu shortcut kwamba tumia dawa ya meno inaua wadudu, unachorewa na kadudu kamepigwa huko pa, ili uweze njia rahisi ya kufikishia ujumbe. Lakini kiuhalisia ni kwamba dawa zote za meno zinafanya kazi ya kuneutralize acid ambayo imezalishwa na bakteria. Ndio maana watu wengine wanatumia majivu kufanya kupiga mswaki, wengine wanatumia baking powder, yani kwa maana ile baking soda ambayo nayo ni base kwa ajili ya kwenda kuneutralize acid. Zote ni sawa, zinasaidia kwa sababu lengo kuu ni kuvunjavunja nguvu ya ile acid iliyoko kwenye kinywa ambayo imezalishwa na bakteria. Bakteria hawa wanapenda sana sukari. Bakteria wanakula sana sukari. Hii ndio sababu ukitumia sukari, manake bakteria watapata chakula cha kutosha, kwa hiyo wataachia asidi nyingi. Matokeo yake kinywa chako kitakuwa na asidi nyingi, meno yako yatakuwa ni rahisi kukwanguliwa, hiyo enamel ya juu ikatoboka. Lakini pia sukari Mtu anapokula, ndio maana ukichukua, ndio maana asali inatumika kutibu majeraha. Mtu akiungua moto, kikiwa kidonda, usiweke asali kwenye eneo ambalo sio kidonda. Kikiwa kidonda au kidonda ambacho umeona kinasumbua kupona, unakipaka asali. Kwa nini asali inasaidia? Kiuhalisia asali haitibu kidonda, ila ile unapopaka asali, bakteria wanakuja kula sukari kwenye ile asali, wanaacha kushambulia jeraha lako. Kwa hiyo ile cell differentiation inavyofanyika, yani seli zinavyozaliana kwenye lile eneo, zinakuja kuziba kile kidonda kwa haraka kwa sababu hazipati pingamizi. Kwa hiyo ndio maana unaweka asali, baada ya muda unaitoa, ukiitoa inaondoka na bakteria wengi, baadaye unaweka asali nyingine tena. Kwa hiyo asali inasaidia kwa njia hiyo, kwa maana bakteria wanakula sana sukari pale juu. Ndivyo hivyo hivyo na sukari kwenye kinywa chako. Ukiacha mabaki ya sukari mengi kwenye kinywa chako, bakteria wanakula sana sukari. Wakila sana sukari, matokeo yake wanajisaidia nucleic acid nyingi, inarahisisha kutoboa jino. Ndio maana wanaokula sana asali, wanaokula sana sukari, pipi, chocolate, vitu vyenye sukari kwa wingi, katika umri fulani wa utoto hata utu uzima, meno yao yanakuwa ni rahisi sana kutoboka. Hiyo ni sababu mojawapo, ingawa iko sababu nyingine pia kwenye habari ya sukari. Sasa umeshagundua kwamba dawa za meno zinafanya kitu gani na haya maambukizi, hawa bakteria wanafanya kitu gani. Sasa hawa bakteria, twende kwenye sura ya jino kwanza. Jino, watu wengi wanaweza kufikiri jino ni mfupa. Jino ndio limewekwa katika eneo la skeleton za mwili, lakini sio sehemu ya mifupa kwamba ni kati ya ile mifupa 206 inayounda mwili wa binadamu. Hapana. Jino lenyewe, kwanza jino lina uhai. Unaweza ukashangaa, usifikiri jino limekufa. Jino lina uhai kwa sababu ndio maana unaweza kutafuna ukiwa unakula, hata mfano unakula wali, ukitafuna jiwe unahisi, kwa sababu jino lina uhai, kwa lina hisia. Isipokuwa ukitoka ganda la juu la jino hili, ganda la juu la jino, hiyo enamel imetengenezwa kwa keratin na calcium phosphate. Sasa keratin ni madini ambayo yanatumika kutengeneza kucha pia na nywele zetu zimetengenezwa kwa hiyo keratin. Lakini pia kwenye jino imeongezeka calcium phosphate. Sasa kinachofuata ukitoka kwenye hiyo ganda la juu la enamel linalong'aa, inafuata layer ya ndani. Baada tu hiyo layer inafuata layer ya ndani inaitwa dentine. Hiyo dentine au dentin hiyo inakuwa ina vimirija vidogo vidogo au vitundu vidogo vidogo tunaviita ni microtubule, ambao tunaviita dentine tubule, ni vitubu ambavyo ni microscopic, ni vidogo vidogo sana. Hivyo vitubu sasa, bakteria akishatoboa hapa kwenye hii ile asidi yake ikitoboa jino, ile ganda la juu la enamel likatoboka, wakafika kwenye tishu laini ya ndani, kwenye hiyo sehemu ya dentine inaanza kuwa laini, sio ngumu sana kama ilivyo enamel. Sasa wakifika pale, kwa sababu hawajazoea mazingira ya ulaini na walizoea hii sehemu ya juu ya jino enamel kama mazingira yao ya kawaida, wakikuta sehemu ya ndani hawajaizoea, wanaanza kupiga wakijua ni adui. Wanapopiga ndio maumivu unapoanza kuyasikia. Kwa hiyo walinzi wako wenyewe wanakugeuka kwa sababu mazingira yamebadilika, wanaanza kushambulia wakifikiri kile ni adui. Zile tishu za jino za ndani wanafikiri ni adui. Na kwa sababu kuna tubu zile zinapita, hizo tubu zinapita kwenda kwenye sehemu ya tatu ya jino ambayo ipo karibu na gego kwa chini, inaitwa cementum. Hiyo ni sehemu ya tatu. Sehemu ya tatu hiyo cementum ndio inakuwa na seli nyingi, ina nerve nyingi. Sasa ina nerve inaelekea kwenye sehemu ya chini kabisa au kiini au shina la jino linaitwa pulp. Hiyo pulp kwenye sehemu ya tatu sasa ambayo ni kiini cha jino, hiyo pulp yenyewe ndio inakuwa na, hiyo ni sehemu ya nne, kwa sababu tunaanza enamel, inakuja dentine, inakuja cementum, halafu inakuja ya nne pulp. Pulp ni sehemu ya chini kabisa ya jino ya mwisho ya ndani ambako kuna mishipa ya fahamu mingi na mishipa ya damu. Sasa ikishafikia huko, maumivu ya jino yanakuwa ni makali sana ambayo si rahisi mtu kuyavumilia. Sasa tukitoka hapo kwamba wale wale bakteria ambao walikuwa ni walinzi ndio wanakushambulia kwa sababu mazingira ya jino yamebadilika, lile tundu, zile tishu za ndani zimekuwa laini, wanaona kama ni adui na wanaenda kukushambulia. Lakini pia kuna vyakula, ukiwa unatafuna vyakula vinabaki kule. Kama vyakula vinabaki kule, bakteria wanakuwa ni rahisi kuingia kupata chakula kwenye yale matundu ambako vyakula vimebaki, inakuwa ni rahisi kwao kukushambulia kwenye hilo eneo ambalo meno yana tundu. Lakini sasa kwenye eneo hili hili la maambukizi kuna magonjwa ambayo pia yanashambulia hizi seli za ndani za kinywa, kwa maana ya mucous membrane ambayo inazunguka kinywa, ambayo tumesema hiyo inaitwa stomatitis. Magonjwa haya pia yanaweza kuwa ya bakteria, yanaweza kuwa ya fungus, vyovyote iwavyo, kwa sababu kama utakuwa na jeraha kwenye kinywa, inawezekana vyakula ulivyokula, inawezekana wengine wanatumia sehemu ya midomo yao kama sehemu za kushiriki ngono pia. Kwa kama utatumia mdomo wako kama sehemu ya kujiridhisha kingono, unaweza kujikuta umepata maambukizi ambayo hukutegemea. Sasa hivi mpaka kuna herpes na simplex virus ambao kikawaida tulitegemea tuwaone kwenye via vya uzazi, lakini sasa watu wanaugua mpaka kwenye lips za midomo kwa sababu ya kutumia midomo yao kama sehemu ya kujiridhisha kingono. Kwa hiyo kuna maambukizi yamekuwa mengi sana kwenye afya ya kinywa ambayo yanapelekea. Sasa twende labda kwenye dalili za kwamba huyu mtu ana maambukizi ya kinywa. Dalili ya kwanza ni kwamba utapata kama ni magonjwa ambayo yanashambulia fizi, kwa maana ya periodontitis au pyorrhea. Magonjwa yanayoshambulia fizi, cha kwanza utapata maumivu ya fizi, jino fizi zinauma au meno yenyewe yanauma, halafu ile jino litakuwa fizi kama inalikimbia jino, jino linachomoka kuja juu, meno yanabaki yenyewe. Hiyo ni dalili. Lakini pia kingine kutakuwa kunatoka pengine usaha au damu kwenye fizi, halafu kutakuwa na harufu mbaya ya kinywa, utahisi harufu mbaya ya kinywa, kutakuwa na maumivu yenyewe makali ya jino. Kwa hiyo hivyo vyote hizo ni dalili. Mtu anakuwa na harufu mbaya ya kinywa, anakuwa na fizi zinatoka damu, anakuwa na vidonda mdomoni, anakuwa na ulimi ulio katika katika, kinywa chai au akinywa kitu chenye asili ya asidi kama limao au chumvi, anasikia maumivu makali kwenye ulimi, maanake ulimi kama una vidonda. Hayo ni dalili ya kwamba huyu mtu ana maambukizi kwenye kinywa chake au ana magonjwa ya afya ya kinywa. Sasa kwa mfano kama kinywa kinatoa damu, kinaweza kuwa kimesababishwa labda na upungufu wa vitamin C, kimesababishwa labda na maumivu ambayo umetumia labda toothpick umejichokonoa ukajeruhi baadhi ya tishu, lakini pia inaweza kuwa labda ni kansa ya damu, pia inasababishaga fizi zote kutoa damu, inaweza ikapelekea. Lakini pia unaweza kuwa na matatizo ya kutokuganda kwa damu, tunaita blood disorders. Hizo pia inaweza ikasababisha fizi kutoka damu, lakini sio kila fizi inayotoka damu itakuwa ni maambukizi. Kuna wengine fizi zinatoka damu kwa sababu ya, kwa mfano kwa kina mama akiwa mjamzito. Akiwa mjamzito kunatokea hormonal changes wakati wa ujauzito, inaweza ikapelekea pia fizi kutoa damu. Kwa kama na mama mjamzito fizi zinatoa damu, usikimbilie kwenye maambukizi. Inaweza kuwa ni vitamin C, inaweza kuwa ni hormonal changes, mabadiliko ya mfumo wa homoni wakati wa ujauzito pia wakati mwingine inaweza pelekea fizi za mama kutoa damu. Kwa hiyo kutoa damu ni moja ya dalili za kama una maambukizi, lakini inaweza kuwa pia dalili ya vitu vingine. Lakini madonda mdomoni, harufu mbaya ya kinywa, jino kuuma, fizi kuuma, hizo ni dalili za moja kwa moja kwamba kuna changamoto ya afya kwenye kinywa chako. Sasa tukitoka hapo tukaangalie grupu la pili. Grupu la pili ambalo ni linatokana na lishe duni, poor diet. Magonjwa yanayotokana na lishe duni ni pamoja na upungufu wa vitamin. Upungufu wa vitamin, ukipungukiwa vitamin B, ukapungukiwa madini ya chuma, unapata shida ambayo tunaita angular stomatitis, kuchanika midomo humu au keloids au hiyo inaitwa angular stomatitis, au kwa lugha nyingine au unaweza tukaiita, wengine wanaita keloids. Twende kwenye grupu la magonjwa yanayotokana na poor diet ama lishe duni. Ukiwa kwenye grupu hili la magonjwa, kwa mfano ukipungukiwa vitamini B ama ukapungukiwa vitamini B, ukapungukiwa madini ya chuma, unapata ugonjwa ambao tunaita angular stomatitis, unatokea vidonda kwenye kuta za kwenye kona za mdomo. Lakini pia unaweza ukapata shida ya fizi kutoka damu kama umepungukiwa vitamini C. Lakini pia unaweza ukapata shida ya ulimi kukatika, hasa kwa watoto, ulimi unakatika katika, unakatika katika. Lakini pia lishe duni inasababisha utapiamlo kwa watoto. Sasa wakipata utapiamlo mkubwa, wakapata upungufu wa vitamini A pamoja na utapiamlo, unapata na bahati mbaya wakawa na changamoto ya magonjwa mengine ambayo yanashusha kinga, Wanapata ugonjwa mmoja hatari unaitwa noma au cankerous, inaitwa oris, cankerous oris, yeah, au ugonjwa unaitwa noma. Huo ugonjwa unaitwa noma ni noma kweli. Hiyo cancrum oris ukiiona hata picha zake ukiona ni zinakera. Yaani ni ugonjwa ambao inatokea gangrene kwenye mdomo, inajikuta hata sehemu ya kinywa imelika kabisa, unakuta hata meno yako nje, au hizi sehemu za mbele za lips zote zimelika, meno yako nje. Hiyo cancrum oris inaweza ikatokea kwa sababu ya utapiamlo ukiwa mkubwa, upungufu wa vitamini A, na pamoja na pia upungufu wa kinga. Kwa unaweza kuona lishe duni inaweza kusababisha changamoto kubwa kwa afya ya kinywa. Lakini pia ukipata upungufu wa madini ya calcium unapata shida ya meno kumeguka. Lakini pia ukiwa unatumia vyakula vya sukari ya kiwandani, refined sugar, mara kwa mara, unapata inaweza ikapelekea meno yako kuoza kwa haraka. Lakini pia ukapata shida ya upungufu wa calcium kwa sababu sukari yenyewe ile ya kiwandani, mmeng'enyo wake, ili mmeng'enyo iweze mwili uweze kuitumia hiyo sukari, moja ya vitu vinavyohitajika ni madini ya calcium. Sasa unakuta sukari yenyewe ya kiwandani haina hiyo calcium. Kwa kinachofanyika, inabidi mwili uchukue calcium kwenye sehemu zingine za mwili kama kwenye ini, kwenye mifupa, na sehemu mojawapo ambako calcium inachukuliwa ni kwenye meno. Kwa unajikuta meno yako ukiwa mlaji wa sukari sana, meno yako yanapungukiwa madini ya calcium. Yakipungukiwa madini ya calcium, hii sehemu ya juu enamel inakauka, inakakamaa, inakuwa ni rahisi kumeguka. Unapata shida ya meno kumeguka meguka, kwa yanavunjika kirahisi. Hiyo ni upungufu wa madini ya calcium. Kwa magonjwa ambayo yanasababishwa na lishe duni ni pamoja na hiyo cancrum oris au noma. We andika tu, kama una simu unaweza ukatafuta, andika noma, halafu soma pale uone hizo picha zake. Kwanza zinakera kiukweli, si picha rafiki hata kuzitazama, yani zinasisimua kwa sababu ni ugonjwa ambao huwezi ukafikiria. Lakini pia una upungufu, lishe inaweza kusababisha upungufu wa madini ya calcium, inaweza kusababisha upungufu wa madini ya chuma, upungufu wa vitamini B na vitamini C. Mtu akapata ulimi unaokatika katika, akapata vidonda kwenye kona za midomo. Twende grupu namba 3. Grupu namba 3 ni magonjwa yanayotokana na usafi wa kinywa usioridhisha, kwa maana ya poor oral hygiene. Sasa hapa ni kwamba huna maambukizi yoyote, ni kwamba huna upungufu wa madini yoyote, ila hausafishi kinywa ipasavyo. Kwa mfano, mswaki kwa kawaida unatakiwa uutumie kwa miezi 3 ubadili mswaki. Lakini unakuta wewe mswaki wako una miezi 6 hujawahi kubadili. Unabadili vifurushi tu vya simu, lakini mswaki una mwaka unatumia tu. Sasa kwa kawaida unatakiwa mswaki ukae nao miezi 3 ubadili. Kwa hiyo unakuta unapokwenda kusafisha kinywa, mwingine anasafisha kinywa kwa muda mfupi, yani anapitisha pitisha tu, anachukua maji anasukutua, amekimbia. Hapana, unatakiwa upige mswaki taratibu, upitishe kwenye kila eneo. Uanze kama unapitisha mbele, uende upande, ukimaliza uende upande, ukimaliza uachame kinywa chako, upitishe juu ya meno upande mmoja, upitishe katikati ya hapa meno ya mbele, mswaki uwe katikati. Yaani mswaki uweke meno yako katikati, mswaki upite. Yaani haya ndio meno, mswaki unapita hapa katikati sasa. Mswaki ndio unapita katikati ya meno ya mbele. Napitisha mswaki hivi na huku juu, umalize uende upande huu, upandishe juu, umalize usugue hiyo sehemu palate ya juu, umalize usugue ulimi, unatoa ulimi nje unausugua kabisa na mswaki. Kwa ni zoezi la taratibu, linahitaji muda, sio haraka. Baada ya pale unachukua maji safi unasukutua. Kwa hiyo ni zoezi, usikimbie, lakini mswaki wako pia usiutumie zaidi ya miezi 3. Lakini pia unaweza kuwa ukawa una matumizi mabaya ya vitu unavyotumia kwenye kinywa. Kwa mfano toothpick. Kuna watu ambao wamezoea kukaa na toothpick muda wote, anachokonoa, anachokonoa. Hiyo si nzuri kwa afya, haishauriwi, acha. Kwa sababu unapochokonoa na toothpick unaumiza tishu zilizo kati ya jino na jino, zikijeruhika ikatokea hata damu imevilia pale katikati, kinachofanyika ni kwamba bakteria wataingia kushambulia katikati ya jino na jino. Wakishambulia pataoza, pakiozeshwa pale patatoa harufu mbaya ya kinywa. Kwa badala ya kutumia toothpick, tumia dental floss au kamba za kusafishia meno. Kati ya jino na jino unatumia zile kamba, unasafisha, unakuwa unavuta huku na huku hivi. Unasafisha kutumia kamba. Zipo maalum zinauzwa, Dental floss au kamba za kusafishia meno, hiyo itakusaidia. Kwa hiyo kwenye poor oral hygiene ni usafi wa kinywa pamoja na baadhi ya tabia au vyakula tunavyotumia. Mfano, kuna vijana wanakula ugoro, wanakunywa pombe kupita kiasi, anakunywa pombe kila siku na asubuhi kinywa, wanatumia vitu kama vitunguu swaumu na asubuhi kinywa. Lakini pia kuna vitu kama nimesema pombe, ugoro, sigara na usugui kinywa, inaleta harufu mbaya ya kinywa mdomoni, ambao tunaita halitosis. Hiyo halitosis ni ugonjwa wa kuwa na harufu mbaya ya kinywa mdomoni. Sasa tukitoka kwenye grupu hilo tunakwenda grupu jingine ambalo pia ni linatokana na magonjwa yanayotokana na tezi za mate. Yaani ugonjwa wa kinywa unaotokana na tezi za mate kuwa zimeshambuliwa au zimepata hitilafu, ambao nimesema hizo yako magonjwa ya aina mbili, ya aina tatu. Kuna sialolithiasis. Sialolithiasis hii ni aina ya ugonjwa kwamba kwenye zile tezi za mate ziko tezi kubwa ziko tatu. Kuna parotid iko hapa nyuma, parotid, kuna submandibular ipo kwenye hii mandible bone, lakini pia kuna sublingual ipo chini ya ulimi hapa, sublingual gland. Hizo glandi tatu ndo glandi kubwa, yani ndo tezi kubwa za mate. Inatokea kwamba zinakuwa na mawe kwenye tezi za mate. Mawe haya ni kama mtu anavyokuwa na mawe kwenye figo, pia anaweza akatokea mawe kwenye tezi za mate, manake zikaziba. Haya mawe inaweza kutokana kusababishwa na calcium au yakasababishwa na magnesium au ammonium. Sasa ikitokea hiyo, imetokea sialolithiasis kwa maana ya moja kwa moja hizo tezi zimeziba, mtu anapata shida ya maumivu na kinywa kinakuwa kikavu. Na unajua moja ya kazi ya mate ni kusafisha kinywa, kama hujui. Moja ya kazi ya mate ni kusafisha kinywa, ni kulainisha ulimi ili ulimi uweze kuongea. Lakini pia kwenye mate kuna kemikali za kumeng'enya chakula, saliva amylase, kuna niacin, viko vingi vinapatikana kwenye mate. Lakini kwenye mate humo humo pia kuna seli ambazo kazi yake ni kulinda, kwa maana kuna seli ambazo zinafanya kazi ya kuua vitu ambavyo au bakteria wanaoshambulia kinywa. Kuna seli ambazo zinafanya hizo cytotoxic cells pia zinapatikana kwenye glands za mate, zinafanya hiyo kazi ya kuweka kinywa katika hali ya usafi. Sasa ikitokea zimeziba, hizo kazi zote kwenye kinywa zinapata shida, na kama kinywa kinakuwa kikavu, ni rahisi sasa na hakisafishiki, ni rahisi sasa kupata shida ya kinywa, kwa maana ya kinywa kuwa kikavu, alafu unapata shida ya harufu mbaya ya kinywa na kadhalika. Lakini kuna shida ya pili ambayo yenyewe inaitwa sialadenitis. Sialadenitis ni tofauti kabisa na sialadenosis. Ziko mbili, sialadenitis na sialadenosis. Sasa sialadenitis yenyewe ni kwamba ni inflammation zinatokea zile tezi za mate hizi parotid, submandibular na sublingual zinavimba. Inflammation au maambukizi, zinavimba. Zikivimba zinakuwa zimepata aidha maambukizi, zinavimba. Zikivimba zinatokea maumivu, inakuwa shida kwa uzalishaji wa mate unapata changamoto. Lakini hii ya tatu, sialadenosis. Sialadenosis ni non inflammatory enlargement ya hizo salivary gland. Non inflammatory, hazitokani na maambukizi, hazitokani, inatokana zinavimba, lakini uvimbe wake haujatokana na maambukizi au irritations, inakuwa tu imetokea, ni abnormality, ni hali ambayo si ni ugonjwa ambao inatokea kwamba hizo tezi zimevimba, ambao hutokani na maambukizi, zinavimba tu, zinajaa, na kuwa wakati mwingine hata hazina maumivu, na zinaweza zikavimba zikaziba na kukawa hakuna maambukizi, ni abnormality tu inatokea. Sasa hiyo sialadenosis yenyewe haina maambukizi, ni tofauti na sialadenitis, ni tofauti. Lakini na sialolithiasis yenyewe ni hayo magonjwa, hizo tezi za mate zinapata mawe kama vile mirija ya mkojo au figo inavyoweza kupata mawe. Sasa hilo ni grupu la tatu. Grupu la nne ni magonjwa ambayo yana kinywa kinapata shida kutokana na magonjwa mengine kwenye mwili. Kwa mfano kansa ya damu inapelekea fizi kuvuja damu, au wakati mwingine pia kansa ya kinywa, pengine uvutaji wa sigara umepelekea kansa ya kinywa. Kansa ya kinywa sio maambukizi. Au wakati mwingine Ikapelekea upigaji mbaya wa mswaki unaweza ukapelekea kansa ya kinywa. Kwa mfano, kuna watu ambao kila siku asubuhi akipiga mswaki anachukua mswaki anafikisha mpaka mwisho wa koo kule nyuma kabisa, mpaka kama anataka kutapika. Kila siku anaenda oh, mpaka anataka kutapika, anagusa sehemu ya nyuma ya koo kila siku anagusa. Sasa ile sehemu kwa kawaida haijaumbwa kukabiliana na michubuko ya mswaki, mikwaruzo ya mswaki. Sasa ikitokea umeendelea kukwaruza kila siku kila siku kila siku, mwili huwa una kawaida moja, unaanza kuzalisha seli mpya za kuja kukabiliana na huo mkwaruzo wa mswaki. Ikatokea bahati mbaya hizo seli ambazo zimezalishwa mwili umeshindwa kuziratibu, ndio kansa. Yaani mwili ukishindwa kuzicontrol, kuziratibu, ikatokea hivyo ndio kansa sasa. Kwa sababu kansa ni kuzaliana kwa seli ambako mwili umeshindwa kuratibu. Kwa hiyo ikitokea huo mswaki unakuangua kila wakati eneo ambalo hata ukipiga mswaki ni kushauri usiwe unafikisha mwisho kabisa huku unakuta mtu mpaka anajikwangua mpaka anataka kutapika. Inakuwa ni kila siku kila siku. Hilo eneo la koo la mwisho halijaumbwa ni laini kiasi kwamba haliwezi kukabiliana na mikwaruzo ya mswaki wa mara kwa mara. Sio jambo jema kufanya hivyo. Maana hilo kwa ni eneo lingine ambalo sio vizuri. Tabia ambazo nimesema sio nzuri: uvutaji wa sigara, unywaji wa pombe, kutumia toothpick, kukaa na mswaki zaidi ya miezi mitatu, kupiga mswaki unakuangua koo huku, sio tabia nzuri, hazina afya kwa kinywa chako. Sasa twende kwenye tiba. Tiba za magonjwa ya kinywa. Cha kwanza ni kama una changamoto yoyote, tafadhali muone daktari, atakusaidia. Inawezekana una maambukizi, atakupa labda antibiotiki, atakupa dawa za kusukutua, hizo mouthwash zitakusaidia. Lakini pia hakikisha unapiga mswaki angalau mara mbili kwa siku. Asubuhi unapoamka na jioni ukimaliza kula kabla ya kulala, hakikisha unapiga mswaki. Lakini ukiweza kupiga mara tatu kwa siku ni nzuri zaidi, ila angalau mara mbili itakusaidia kutunza afya ya kinywa chako. Lakini pia ukila kitu cha sukari, hakikisha unasukutua hata na maji kupunguza sukari, sawa, ili bakteria wasile sana sukari kwenye kinywa chako wakazalisha asidi nyingi, hiyo asidi ikatoboa jino lako. Sasa baada ya hapo umezingatia hivyo vitu, umepiga mswaki mara mbili, kwa angalau mara mbili, ukipiga mara tatu nzuri, angalau mara mbili kwa siku, umetumia mswaki si zaidi ya miezi mitatu, umehakikisha sigara unaacha kuvuta, uache kuvuta sigara. Kama unashindwa basi punguza kidogo kidogo mpaka itafika mwisho utaacha. Lakini pia kama unatumia sigara uwe unaswaki mara kwa mara kwa ajili ya kuhakikisha unaondoa madhara ya moshi ya ile sigara, ambao unajua sigara niliwahi kusema kwamba ina takribani kemikali za sumu 400 ambazo zinaathiri mwili wako. Mojawapo ikiwa ni TAR ambayo ni carcinogenic, TAR yenyewe inasababisha kansa, inasababisha kansa ya koo na vitu vingine. Ya. Sasa kwenye tiba muone daktari kama una maambukizi akusaidie. Lakini kwa wale watu ambao wanatoa harufu mbaya ya kinywa mdomoni, unaweza ukatumia hizo mouthwash kusukutua, lakini pia unaweza ukatumia mkaa, sio kusukutua, ukachukua punje za mkaa ukawa unakaa nazo mdomoni, kwa sababu mkaa unafanya kazi nzuri ya kufyonza harufu. Kwa mfano hata nyumbani kama friji yako kuna vitu vimeharibika kwenye friji na umeisafisha kuna harufu, unaweka mkaa, mkaa unafyonza ile harufu. Lakini pia akina mama wanajua mboga ikiharibika na anataka kuendelea kuitumia, akichemsha anaweka mkaa ndani, mkaa unafyonza ile harufu ya kuharibika. Kwa mkaa ni mzuri, lakini pia tangawizi, unaweza kukata vipande vya tangawizi ukakaa navyo mdomoni, vinafyonza ile harufu mbaya ya kinywa. Lakini hakikisha unapiga mswaki angalau mara mbili kwa siku ukitumia dawa ya meno nzuri. Lakini pia usitumie toothpick kutoboa meno yako kila wakati, kwa sababu ni hatari kwa afya ya kinywa chako. Zaidi ya yote, kama kinywa kinakusumbua, una madonda mdomoni, nenda daktari atakushauri. Yawezekana ni upungufu wa vitamin, yawezekana ni fungus, yawezekana ni magonjwa mengine yanayoambukizwa kwa njia labda ya ngono. Umetumia mdomo kama sehemu ya ngono ukapata herpes simplex virus. Unakuta mtu ana malengelenge yametokea kwenye kinywa, yamejaa maji kabisa, yamejaa, inaweza kuwa ni simplex au isiwe simplex, ikawa ni kitu kingine. Sio kila mwenye malengelenge jamani kwenye lipsi zake basi ni ametumia mdomo kama sehemu ya ngono. Hapana. Kuna magonjwa mengine pia yanaweza kusababisha hayo malengelenge kwenye kinywa tofauti na hiyo simplex virus. Lakini pia inawezekana ukawa na magonjwa ya kinywa yanayotokana na upungufu wa vitamin.
Kwa hiyo daktari akaona akajua kabisa labda una angular stomatitis au una glossitis, ulimi umekatika, akajua hivi ni vitamin. Kwa hiyo usitumie tu dawa ukiwa nyumbani au ukajitibu mwenyewe, nenda hospitali. Magonjwa yote ya kinywa yanatibika, yote yanatibika, yote. Yaani magonjwa ya kinywa uzuri ni kwamba yanatibika. Kwa hiyo tunza kinywa chako, kwa sababu afya mbaya ya kinywa inahusishwa na afya mbaya ya moyo. Afya mbaya ya kinywa ina uhusiano mkubwa na magonjwa ya moyo. Kwa hiyo jitahidi kutunza kinywa chako vizuri, isije kupelekea ukapata magonjwa ya moyo. Kwa sababu afya, kwa mfano kuna magonjwa kama rheumatic heart disease, magonjwa ya moyo ambayo chanzo chake huwa ni madonda ya koo. Yanaanza unapata wale bakteria ambao ni group A, wale wanashambulia, wakishambulia wanasababisha madonda kwenye koo. Wasipopata tiba baadaye wanaweza wakasababisha hiyo rheumatic heart disease. Kwa hiyo unaweza kuona afya ya kinywa imehusishwa sana kwa tafiti za karibuni na afya mbaya ya moyo. Kwa hiyo tunza kinywa chako ili uweze kutunza moyo wako pia vizuri. Kwa wale ambao wanabandika meno bandia, wanapamba kinywa chao kwa vitu vingine, wanatoboa ulimi, ni mapambo lakini si mazuri kwa afya ya kinywa chako. Tunapoongeza metals zingine mdomoni tunasababisha vitu vingine. Kwa hiyo ni mapambo, ni urembo, lakini si vyema kwa afya ya kinywa chako. Ni vizuri, wataalamu wanashauri angalau kwa mwaka umtembelee mtaalamu wa kinywa angalau mara mbili kwa mwaka, yani kila baada ya miezi 6. Hiyo ni minimum, mara mbili kwa mwaka umtembelee mtaalamu wa afya ya kinywa, aende akakague, akakusafishe kinywa, akakuelekeze kwa afya ya kinywa chako. Asante sana, tukutane wakati mwingine na siku nyingine. Usiache kumwambia rafiki yako na ndugu yako juu ya elimu na maarifa unayopata katika chaneli hii, na usiache kusubscribe. Naitwa Nyagabona Academician au Dr. Emmanuel Michael Nyagabona. Asante, wakati mwingine.